Dudubaya ameweza kumchana Diamond Platnumz vibaya sana kuhusiana na show yake ya Morocco na kuweza kutupa vijembe vizito juu ya baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawajui. Kazungumzia mambo mengi sana, nitakuwekea hapo uweze kumsikiliza Dudubaya, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba unadhani Dudubaya yuko sahihi kwenye hiki ambacho anakizungumza na anashare na sisi hapa, au kuna namna anaweza kama amezingua. Before sijakuachia clip ya Dudubaya umsikilize hapa, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Dudubaya anaamua kushare na sisi hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Subscribe hapo chini alafu msikilize Dudubaya hapa, kisha utaniachia comment yako. Enjoy.
This is Mambas 24. We live your life, man. Watanzania nishawahi kusema timu Wasafi huwa mnanimind. Wafanyakazi wa Wasafi na machawa huwa mnanimind. Ni ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli haujai kushindwa. Uongo siku zote huwa ni mshindwa. Mmeona tamasha la Morocco. Simba wenu alikuwepo pale, ni mdogo wangu, lakini ukweli utabaki pale pale. Hajui kufanya show za live, yeye ni dancer. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Chino Wanaman wako kwenye cycle moja, sio wanamuziki. Mmeona hilo tamasha alivyovurunda, alivyotokota, uwanja umejaa, anabaki kurukaruka na sauti ikawa haitoki kama yeye. Hakuna cha mikono juu, kushoto, kulia. Hiyo ni bongo tu, kule ni international. Hakuna cha kushoto kulia. Kule wanataka upige show. Simba amegeuka ngedere pale Morocco, tofauti na show za kina Rema, za kina Tyla zilizotangulia. Lazima tukubali ukweli. Na Watanzania mmeona wachambuzi waka nawaambia wanapewa pesa. Mmeona Alemando kaongea chochote? Mmeona Mr Pimbi kaongea chochote? Suma Mnazaleti kaongea chochote? Chawa Wasafi, wachambuzi wote huwa wanagewa pesa na Wasafi kwa ajili ya kuponda kazi za kina Alikiba, za kina Rayvanny, za kina Harmonize. Kwa staili hatuwezi kufika international mpaka naingia mortuary. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man.